Leo hii tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2020 nimetembelea kituo cha utafiti wa kilimo kwa kifupi TARI kilichopo eneo la Seliani jijini Arusha. Na lengo la ziara yangu nilikuja kuangalia ni kwa namna gani kituo hiki kinafanya shughuli za utafiti, na kwa lengo kubwa la kutaka kumuinua mkulima atoke katika kilimo cha zamani aende katika kilimo cha kisasa kwa kutumia mbegu zilizo bora zaidi. Ni nia ya serikali kupitia Wizara ya Kilimo kuhakikisha kwamba taasisi ya utafiti inafanya vizuri zaidi na zaidi iweze kuendana na wakati. Na wizara kwa ujumla wake tumejipanga katika swala zima la kuhakikisha kwamba vile vitu vya muhimu ambavyo ni pamoja na rasilimali fedha pamoja na rasilimali nyinginezo ambazo zitahitajika kwa kituo hiki, tuweze kuangalia namna gani nzuri ambavyo tutaweza kukipatia hiki kituo rasilimali ili kusudi hiyo kituo kiweze kuzalisha mbegu zilizo bora zaidi. Ni wazi kabisa ya kwamba serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli ina nia njema kabisa ya kumkomboa mkulima ili mkulima aweze kutoka katika huu uzalishaji wa kawaida wa kutumia mazoea na aweze kwenda katika hatua nyingine ya kuzalisha mazao kwa tija zaidi. Njia ya kwanza ambayo inaweza ikatumika kwa serikali, hasa kwa maana ya Wizara ya Kilimo, ni ya kuhakikisha ya kwamba huu utaalamu ambao unapatikana hapa kwenye hiki kituo chetu cha TARI unawafikia mkulima mmoja mmoja kwa eneo lolote analokuwa anaishi katika nchi hii. Zipo changamoto ambazo zinaikabili taasisi ya TARI, lakini changamoto hizo ndizo sasa itakuwa ni fursa kwetu ya kuweza kuisaidia hii taasisi, kama pengine ilikuwa ni masuala ya rasilimali fedha au pengine rasilimali mali zinginezo, ili ya kwamba hawa wataalamu wetu tulionao sasa waweze kutatua matatizo yao, na hasa kikubwa waweze kwenda kutembea huko vijijini, kwenda kuwaona wakulima, na kama kuna matatizo wanaokumbana nayo wakulima, haya matatizo yaweze kutatulika huko huko yaliko. Na hili lote ni kwamba linaweza likafanyika chini ya Wizara ya Kilimo, na mimi nikiwa ndiye mtendaji mkuu wa wizara hiyo nitahakikisha ya kwamba tunaiwezesha TARI kwa kadri tutakavyoweza na kwa kadri ambavyo bajeti yetu itakapoturuhusu, ili hii taasisi iweze kufanya kazi zake kwa malengo na kwa kadri ilivyokusudiwa. Na katika hilo swala la mazao, tunaitaka TARI iweze kuzalisha mbegu zilizo bora zaidi, na hilo ndio shughuli kuu ya hiki kituo. Kwa hiyo serikali itakachofanya ni kuhakikisha ya kwamba yale makusudio ambayo ni ya kuzalisha mbegu za kisasa yanafanywa, na sisi Wizara ya Kilimo tunajitahidi sasa na tutafanya kadri tutakavyoweza ili ya kuhakikisha kwamba kituo tunakisaidia kwa hali na mali ili iweze kufikia lile lengo ambalo limekusudiwa la kuzalisha mbegu bora zaidi ambazo zitakuwa na tija kwa mkulima, sio mkulima mmoja mmoja, bali kwa wakulima wote kama taifa kwa ujumla wake.